Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ona haka. Unajua kanapatanga hivi, haka kitu ndio nilishangaa ni kanini. Unajua nikapatanga hivi nikaona kama ni bulb. Alafu baadaye nikaona kanavutika hivi.
Ulikabai wapi?
Pale chini kwa yule mama mnono. Ona?
Huyo anakugana vitu weird. Nilibai hapo katoeka. Kingine hapo kana transform. Aliuzia wanchwani.
Au kakora mnyonyi.
Karada. Ai, nyonyi. So wewe unakaa ukisimp. Ai, ati ukisimp. So you are a Simpson.
We.
Jana kwanza hizo gari zilikuwa hapo jana.
Ziko pale chini. We. Uliona Audi?
Walikuwa walevi.
Uliona Audi?
Mwenye alikuwa na hiyo Audi alikuwa mlevi, alafu anakaa Exxon. Na usingizi. Huyo jamaa alilala hivi kwa gari, mabesto anamwamsha, nikaa tu Exxon vile ukimwamsha anaanza kukuropokwa.
Wanafanya nataka kutusi mtu.
Kwanza aliniita sijui mbwa, nikashangaa. Marada. Lakini leo
Leo nayo tumejiachilia njaa sana. Si hata si refill hiyo gas.
mi niko njaa. Na refill gas gani na pesa gani? Mimi
We, haikuna najua ni wewe director hapa na sasa najua unakula vizuri.
nakula nini?
Sinaudia watu ngoma, naona unaudia watu ngoma.
Wewe unadhani naunda ati zinanipea nini?
Lazima kwani ni bure.
Guy, ni kujituma mpaka ile siku watasema wataanza kuwatch wakiwa wengi.
Uko na talent sasa. Ona, fanya hivi, urefill hii mwezi. Ikiisha next time, mimi ni mimi.
Exxon. Exxon na refill leo. Mi labda tuchangiane, mi siko on.
Exxon uko na kitu?
Mimi nimesota man.
Mi siko on.
Mimi niko adriso.
Sinaona wewe uko 3, so mimi niko na, acha ni confirm.
Chaja yangu iko hapa.
Forex.
Forex. Sasa za forex sijatoa, ziko tu huko. Hizo niliziweka huko manze zi boost account.
Tunajiachilia njaa sana. Na hatufai kujiachilia njaa hiyo design.
Si upigie Devi umwambie refill gas, aturefill gas.
Wewe unaweza mpigia saini unaona vile mambo iko.
Si aturefill gas.
Uliona gari yake vile kulienda?
Ndio.
Kumebishwa ma? Kumebishwa. Yes, saa hizi sitakuwa nafungua mlango. Wapi CCTV? Unaweza ni connect hapo nione? Ni connect nione hapa kwa TV. Ama nione hapa. Acha niangalie kwa haraka screen ka.
Kuja angalia kwa hii screen.
Ni Charles.
Charles.
Yes. Kubwa. Wewe. Ni nini?
Nini mkubwa kwani inaendelea?
Songa huku.
Piga magoti. Pigeni magoti. Inua mikono juu. Nyang'au.
Kuma kuna shida?
Kai. Mkubwa shida gani?
Nimesema niwaletee unga. Sikia siku hizi hamuna unga. Hizi ni nini?
Ni simu zangu.
We, mbona kunaenda aje?
Yes. Mabosi. Ndo angaliangi ofisa hivyo, unasikia? Eh?
Sawa.
Ndo angaliangi ofisa.
Unaangalia aje? Kasichana kajinga.
Ndo angaliangi ofisa hivyo.
Inua mikono juu vizuri.
Ati mnauliza aje?
Kwani kuna shida mkubwa leo mmekuja na ubaya wakubwa wawili. Hata mjatoa viatu na carpet imeoshwa leo.
Usijali, carpet mtaoshewa na mabusu wako hapa.
Carpet kuosha. Nani nimeona washanga carpet?
Ni Mary.
Ndio ipata mfanyikazi.
Inaoshangwa na watu wengine kama Mary.
Sasa mmepata wa kuoshea.
Hao wataosha.
Si hata kama mmeiosha hii.
Inua mikono vizuri.
Na mimi mtu asiniangalie. Eh? Sitaki mtu ananiangalia.
Yes.
Yes sir.
Unaendaje?
Kazi ya kusalimia.
Poa.
Yes mkubwa.
Poa sana.
Asante.
Set camera nikutafutie unga leo.
Mkubwa hata hujai niambia set camera.
Si uset?
Director.
Kutafutie unga.
Tunatafutiwa kaunga hapa sisi set camera tusikie venye mkubwa anasema.
Sawa sawa.
Mkubwa leo kwani kuna leo
Set camera nikutafutie unga.
Nataka kuwa spoil.
Unajua jana hujapata unga na juzi.
Uliniacha. Nilijaribu kukupigia nasikia line busy.
Jana na juzi hujapata unga.
Yaani jana tu juzi nilipata mkubwa alikuwa hapa.
Ndio napiga simu hapa. Yeah.
Hata mic ziko hapa. Hebu niwashie venye hizi zinawashwa. Najua hizi niliona zinafana zile.
Unajua niliona nikienda na wewe.
Ama ziko on? Yes sir.
Badala ya kutafuta unga utachoma. Sasa leo weka kamera on. Leo nikutafutie unga.
Siwezi choma. Siwezi choma mkubwa.
Eh?
Siwezi choma.
Unataka kilo ngapi leo?
Kilo 2.
Mbili, umeitisha kidogo.
Ya kafagara.
Akafagara. Weka kamera on.
Iko on, iko on. Huyu ni nani amehumble hivi?
Msichana weka mikono juu.
Huyu ni mwenye najua amehumble hivyo.
Huyu ni mwenye unajua. Ni yule gaidi.
Unajua nimeshtuka sana hawa kunipigia simu ati ati nyang'au iliachiliwa.
Ni yule gaidi.
Aliachiliwa na akakuja hapa mkubwa akanipiga hadi makofi.
Na akakuja na kiburi sana.
Huyu.
Huyo akaanza kuniambia sijui nini, mambo mingi sana, hata hiyo video nitakutumia link uwatch.
Na akakuja na kiburi sana.
Ona, finywa. Angalia.
Hii ni kwa niko kwa pombe. Umeona venye amefanyiwa huko kwa pombe? Akikunywa chang'aa.
Msichana anakunywa chang'aa.
Anakunywa chang'aa.
Amewala matiti.
Ae, toka hapa unaangalia.
Unaongelesha nani? Nyamaza.
Hufai kuongea.
Hufai kuongea.
Nafaa
Hapa.
Amehumble hivi.
Hapa hakuna bwana yako, sawa?
Siwezi amini ati huyu ndiye amehumble hii masaa hivi. Na venye hapa anakuja hapa.
Hufai kuongea hata kidogo. Unajua chochote unaongea hapa.
Inua mikono juu vizuri.
Eh? Unaweza shtakiwa nayo. Unasikia msichana? Na mbona mjamomoa hii nywele?
Hizi nywele akienda kwa koti ndio anafaa kutoa hizi.
Unajua niliacha akiwa na nywele zingine mbaya, alishukwa nani alimshuka? Nani alimsonga hii nywele?
After ametoka ndio alikuja jana sasa hiyo juzi. Ndio alikuja sasa akipiga kelele hapa.
Yaani msichana unakuja kusilia watu hapa. Eh?
Anaringa na matako ya BBL.
Mkubwa, mkubwa, dakika moja hata kuna siri nataka nikwambie hapa. Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Siwezi taka isikikane kwa kamera.
Hebu inueni mikono juu vizuri.
Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Dakika moja. Unajua kuna kitu unaliongea.
Wewe msichana unafaa kuwekelewa vizuri, Juu ya hii kiburi yako. Unafaa kuwekelewa vizuri sana. Uko na kiburi?
Alisema hivyo mkubwa, imagine. Akasema ati mpaka watamhamisha huko kutoka G24.
Acha nitoe viatu usiniambie ati. Niambie nioshe carpet.
Hapana, wewe ni mkubwa, wewe hata ukivaa mkubwa inanga shida.
Wewe. Yes.
Huyu msichana anahitaji kufinywa.
Nataka kujua more about huyu msichana. Kijana.
Huyu nani mkubwa?
Lala chini, lala chini, lala chini. Lala, lala chini, lala chini. Hivi, lala. Angalia huko, unaniangalia sana. Lala chini.
Mkubwa huyu nani?
Inua, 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 inua.
Ati huyu msichana kuliendaje?
Huyu msichana alikuja jana.
Kijana, lala chini, sijakwambia uniangalie.
Alikuja na kiburi, akakuja kupigana kwa wenyewe.
Na alisema alikuwa ameniambia ni mwanaume.
Anasema yeye ni mwanaume na ako na pesa.
Hizi ni nini hizi? Kwani mwanaume anakuwa na matiti?
Na ako na pesa, alisema yeye ni mwanaume amemea matiti.
Alisema ni mwanaume amemea matiti.
Na mafurumbanya?
Mafuru ni ya BBL, ndiye anaringa nayo hapa.
Hao mnaziita aje siku hizi mafurumbanya?
Mafuru.
Mafurumbanya.
Eh?
Mafurumbanya.
Hutu ni tufuru, kuna wenye wako na mafuru. Sawa madam?
Kuliendaje? Niache huyu akipelekwa kotini. Nini iliendelea?
Huyu akipelekwa kotini ilikuwa hivi, alikuja huku kwanza. Mimi nilipigiwa simu nikakuja. Huyu alikuja akaingia kwa wenyewe akaanza kubishana.
Manzi hata akanipiga mkubwa.
Hadi akapiga.
Unauliza niliacha mkiwa na huyu niliwaachia, nilimwacha kwa mikono yenu. Na nikaacha hii siku nyingine mnampeleka kotini. Leo napata amesongwa nywele.
Siku hizi kwa selo watu wanasongwa nywele.
Hizi anafaa kunyolewa akitoka kotini.
Kwa selo watu wanasongwa nywele.
Akiwa kotini.
Alitoka na bond.
Yeah.
Unaona hata kutoka bond. Ndio maana nakwambia hiyo siku yenye alitoka bond na bond ndio alikuja hapa direct. Hata ameshukwa akakuja akanipata, hata alikuwa analinga na nywele. Akasema oneni ati nimeshukwa, nimetoka na bond, ati pesa ndio kuongea, sijui nini. Mimi nikamfungia pa.
Acha kuongea mingi.
Nikapiga simu. Ndio maana nilipiga simu kaniambia umeenda mission nyingine sijui ni gani.
Kuwa mpole na unyamaze.
So nikapiga ile ofisa mingi, wakakuja na huyo ofisa wakampata hapa, wakamkamata tena jana.
Sasa leo mbona nimerudishwa hapa?
Yaani uko na mpaka guards.
Unaongelesha nani?
Uko na mpaka guards za kukuja mpaka hapa.
Alikuja hapa tena akajifungulia mkubwa na akanipiga.
Alikuja
Mimi nilikuwa huku ndani.
na anapigana.
Wewe msichana. Uko na mpaka guards za kujileta mpaka hapa.
Yeye ndo alianza vita.
Nani ni mimi nilikuita?
Sasa silikuwa ni defend.
Wewe nakuuliza uko na wacha kuanza vita. Wewe ulitoka mpaka huko, nani alipata mwingine?
Mimi nilikuwa nimekuja tu kumwambia achane na mambo ya familia.
Na alikuwa anakujia nini?
Alikuwa kwanza ananiambia ati niwache na hiyo case.
Alikuwa anakujia nini afande?
Sijui ati niache kufuatia hiyo mambo. Hata nikashangaa kwani sheria inaruhusu mtu mwenye amepewa bill hata kama ni cash bill. Mimi ni kwa upande wa washahidi. Inaruhusu mtu mwenye kukuja kuzita ni mshahidi. Anakuja kwanza kuniambia niachane na hiyo case. Ati uongo.
Nilikuwa naambia hiyo kesi ni ya familia. Hiyo kesi ni ya familia.
Ulisema niachane nayo ati nitajipata kwa mabaya, sijui nilio ati sijui mali hii kesi ilianza nitajipata sijui nini.
Wewe si wa familia yao, tuliwatch, tuliona.
Nilikuwa nakwambia ukweli.
Hata ulizo ofisa niwapatie hiyo video.
Tuliona hiyo video.
Ulisema nini?
Ati mimi si wa familia yao ananithreaten ati nikiendelea na hii kesi nitajipata kwa shida sijui nini.
Atajipata kwa shinda.
Niachane nayo ati mpaka mahali walikuwa mtoe 24 ashamtoa. Hivyo alikuwa ananiambia huyu.
Msichana, kiburi ni ya nini?
Nilikuwa nakuja kumwambia achane na mambo ya familia.
Siku zako zimeisha za kiburi.
Hakuna.
Wacha tu nikwambie ukweli. Unaona wewe, siku zako za kiburi zimefika mwisho.
Hiyo kiburi tunaishukisha.
Na nilikwambia vizuri hapa tukiwa na wewe hapa. Nikakwambia msichana, hakuna mahali kiburi itakupeleka. Nikakwambia kubali kucooperate, ukakataa.
Hata jana alikuwa na tumaringo.
Nikakwambia jaribu, unajua huyu?
Eh.
Unamjua? Kwa hivyo unamjua.
Unamjua aje?
Mkubwa huyu nani?
Huyu unamjua aje?
Huyu ni nani?
Huyu anaitwa Kamau Probox.
Yeah?
Anaitwa Kamau Probox.
Ulijua mahali nimemtoa?
Mimi sijui rada zake.
Unajua mahali nimemtoa ndio nakuuliza?
Hapana.
Ni ulinipeleka? Ni ulinipeleka kumwendea?
Hapana.
Alafu unamjua aje juu umesema unamjua?
Si anakuanga Kamau Probox anabebanga.
Huyu madamu nikuletea anipea kazi.
Ashai kubebea nini?
Nyamaza wewe.
Ashai kubebea nini?
Haya.
Eh?
Huyu ni kama wa Probox.
Mwenye alikuwa anapigiwa. Ashai kubebea nini? Madam?
Sasa umemtoa wapi huyu?
Anabebaga tu huko nje.
Ashai kubebea nini? Ongea vizuri.
Hajai nibebea kitu mimi.
Hajai kubebea?
Sasa ananibebea nini? Mimi hajai nibebea kitu.
Si ndio ulinipea kazi?
Wewe nyamaza, wewe unaongea sana.
Alikupea kazi?
Alikuwa amenipea
Haya, acha ufala, nyamaza umbwa.
Unaongelesha nani hivyo ukiwa hapa?
Wewe madam, ukijaribu kuongea tena nitakupiga kofi wewe.
Bukwa.
Ha?
Alikuwa amekupea kazi ya nini?
Alikuwa amenipea kazi nibebee madamu mwingine hapo nimpeleke Nanyuki.
Umpeleke?
Nanyuki. Sasa vile alinipea kazi, sasa huyo madam mi aliniambia
Na unaongea mingi wewe.
Madam nakwambia, unaona ukiendelea kuongea.
venye unaniletea
Ukiendelea kuongea utakula mangumi wewe.
nilikuwa nimekuambia sasa kazi zako. Sasa ona. Nafaa kuwa kazi.
Unaona nini?
Wewe alikupea kazi gani?
Alikuwa amenipea kazi nipeleke mama fulani hapo Nanyuki. Acha nini ufala.
Unaona mwambia ati aache ufala.
Sasa angalia shida zako zenye unaniletea.
Ni wewe uko na ufala.
Lala hapa msichana. Lala.
Ama ende huko kwa kona huko.
Ali?
Alikuwa amenipea kazi nipeleke mama mwingine Nanyuki. Nikifika hapo akanitumia pesa nimkombolee room. Akaniambia yeye atakuja kwa hiyo room yenye nilikomboa. Lakini huyo mama nilimpeleka peke yake.
Alikutumia pesa.
Alinipea pesa. Sasa mimi hadi nashangaa mnaniharasia nini? Gari yangu ina makosa. Insurance iko nayo, license niko nayo.
So wewe hujui makosa yako.
Sasa mimi sijui makosa yangu, mimi hadi nafika hapa nashangaa makosa yangu ni gani? Hadi simu umeninyang'anya.
Kila kitu ya gari yangu tu iko valid. Ama uko na simu nikutolee. Sasa mi kazi yangu ni nini?
Hebu nyamaza. Unajua unaongea sana. Na unaongea kitu yenye sijakuuliza.
Wewe nimekuambia tu.
Na haijafika hapo mimi sijakuuliza gari yako ama nini. Nimekuuliza huyu ni kazi gani alikupea?
Wewe alinipea kazi nipeleke mama mwingine hapo.
Huyu ni yeye alikupea kazi wakiwa na nani?
Huyu ni alinipea kazi.
Lala.
Alikupea kazi wakiwa na nani?
Alikuwa peke yake.
Ni yeye alikupigia simu. So mnajuana.
Unajua sasa ni vile tu nikaa tu customer wangu hivyo.
Before hiyo kazi, ni kazi gani zingine amekuwa customer wako, ni kazi gani umekuwa ukimfanyia nyingine?
Hii ingine tu ilikuwa
Acha ufala.
Eh?
hii ingine tu ilikuwa tu kumpeleka hivi hivi.
Unyamaze wewe.
Anakuita, unampeleka pahali fulani ni hivyo. So umeona sasa alikuwa customer wangu.
Hiyo siku tu ndiyo alikupea kazi ya kumbebea.
Ni hiyo siku.
Hakuna deal zingine mnafanyanga?
Hakuna deal ingine.
Hakuna deal ingine mshaifanya na yeye?
Hakuna deal ingine.
Na unaniambia mnajuana. Na si mara ya kwanza kukupea kazi.
Si ati ni hii, mi hata sikuwa najua ni deal mimi. Mi hata hakuna kitu kama hiyo mi najua. Juu mama mwenye nilikuwa nimebeba iko venye ukimwangalia hivi afya yake haikuwa mzuri. Sasa mimi nikashangaa, huyu nimeambiwa niende nimlipie room na ako hivi, kisha nimwache, lakini akaniambia yeye ataenda na ni hivyo.
Proof ni gani? Proof ni gani yenye mliambiana hivyo? Uko na text zenye naweza soma?
Saidia na simu afande. Saidia na simu.
Acha ufala msee.
Umeitisha.
Nikupea simu ya nini?
Wewe unaniletea shida.
Simu sikupei.
Sasa hiyo mdomo ni za nini?
Hebu tulia.
Hapana.
Ama ni mkunua hizi manywele zako.
Na wewe madamu unaongea sana wewe.
Hiyo anaongea sana huyu.
Takukanyangia hapo. Eh?
Sasa ni shida gani? Nafaa kuwa kazi.
Sasa mara yako ya kwanza kupatana na huyu, nataka unieleze venye mlijuana naye.
Lakini hiyo tu tulikuwa tunajuana hivyo naye tuliendanga. Yaani before ilikuwa iko mzigo wenye alikuwa amenipeanga, lakini ilikuwa shopping. Nimpelekee. Kuanzia hapo sasa ndipo saa alianza sasa kuniitia kazi.
Umesema ulale.
Haya, akaanza kukuitia kazi. Kazi gani hizo ameishi kukuitia?
Sasa kazi zingine tu nikaa kumbeba hivyo, unampeleka place tu ni yenye anataka tu.
Ukimpeleka wapi? Kama wapi? Unajua huwezi kuwa unapeleka customer wako mahali fulani, hujui unampelekanga wapi? Club, shopping, kwa rooms wapi? Huyu uko lodging,
Pengine anafanyia kazi wapi? Wewe unafanyia kazi wapi wewe?
Mimi nafanyia nini hapa tu Nairobi.
Na huyu ni wa wapi? Si huyu ni wa Machakos sijui Kitui.
Hapo afisa. Nakwambia pia huyu bado tu anakuwa nini hizo side za Nairobi ni venye
Huyu ni kama anakaa innocent kwa sababu kipewa
Okay. Hebu nyamaza. So huyu anakupea, anaishi Nairobi. Anakupea kazi, ndio nataka kusema. Si ndio?
Ndio.
Nyumbani kwao ni wapi?
Nyumbani kwao mimi sijui, labda tu nikwambie tu kwenye anaishi.
Anakupeanga kazi, unampeleka, unambeba.
Ni kweli.
Unampelekanga wapi na wapi?
Iko siku zingine nampeleka tu.
Na yeye msee nyamaza.
We,
Huyu madam mbona ako na mdomo hivyo mkubwa si?
So unaniongelesha na shida ni hizi, ni shida unaniletea.
wacha hiyo mdomo uko nayo, unasikia wewe?
Na hivyo ndo ananitafia na nini?
Eh?
Ana kiherehere sana msichana.
Uchunguzi kila wakati.
Sasa inafaa kuwa kazi.
We, nielezee unampelekanga wapi na wapi? Zile sehemu ushaimpeleka.
Tuseme ni kwenda hivyo kwa klabu hivyo, kisha ananiita, namkujia, nampeleka nyumbani.
Hakuna mahali pengine?
Hakuna,
Hakuna nini ingine ashaikupe? Kazi ingine?
hakuna, hakuna kazi ingine.
Haya, akakupea, akakupigia simu. Akakwambia aje?
Mi aliniambia iko kwa nini, iko mtu mwenye nafaa nipeleke Naivasha, niende nimkombolee huko room, yeye atakuja.
Takuja.
Na mimi hivyo ndivyo nilifanya afisa. Sasa makosa yangu ni gani?
Umedanganya. Mimi kuna mahali nilikuwa nimeona pia ushaimbeba huyo mtu kutoka Nakuru tena mpaka Naivasha.
Kutoka Nakuru.
Hey, hiyo bado nishaimbeba sija.
Huyu simu yake inafaa kusanitiziwa, si ndio?
Ndio hii hapa afisa, acha nikufungulie simu yangu.
Wewe unajua message zako mkiongea na huyu tuliziona hapa.
Hata pia mimi naweza kutolea.
Unajua niko nazo?
Pia mimi nakutolea ziko hapa. Sija delete.
Mimi hata hakuna kitu unafaa kunitolea, juu hakuna kitu sijui. Hata ukiwa umedelete bado nitazipata.
Isikuwa kuna kitu yenye unaficha juu utajipata kwa
Unasikia?
Hakuna kitu yenye mimi naficha.
shida pia wewe.
Unaona message zako zote zenye mnaongeanga na huyu niko nazo.
Hakuna, si peke yake
Sema tuende.
Nabeba.
Nyamaza wewe.
Sema tuende kotini mara moja.
Hebu tulia.
Sasa unaniambia tuende kwa koti na hizi ni shida gani unaniletea?
Wewe, madam. Wewe madam.
Sasa unanitetea aje?
Madam, Tafadhali unasikia? Eh?
Sawa sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Unasikia?
Siongei tena.
Hebu sikia wewe.
Gani?
Eh? Hebu sikia. Message zote zenye huyu amekutumia niko nazo.
Hapo ni pia mimi niko nazo.
So hakuna kitu hapo unafaa kuniprovia. Hakuna kitu sijui.
Yote yenye nakwambia.
Wewe madamu ulimchukua wapi?
Kweli, hata pia mimi simu yangu iko hapa.
Wewe madam ulimchukua Nakuru. Ukampeleka wapi?
Ah, nilikuwa nampeleka Nakuru.
Kumtoa wapi?
Alikuwa ni Nairobi.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.